Mheshimiwa Zaitun Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na jitihada hizi za serikali, bado mazingira ya shule alizozitaja Mheshimiwa Naibu Waziri, mazingira ni mabovu. Naomba ikimpendeza aweze kutembelea ajionee mazingira halisi. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza, je, ni lini ukarabati wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ngorongoro utafanyika na serikali ikiwemo kuongeza mabweni? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, je, shule ya sekondari ya Rift Valley wilayani Monduli wana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Je, ni lini serikali itawachimbia kisima wanafunzi wetu hawa waweze kusoma vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge kuhusiana na kufika kujionea hali halisi katika tarafa hii ya Ngorongoro, kwa maana kwenye sekta hii ya elimu. Na kuhusiana na swali lake la kwanza, Mheshimiwa mbunge, naomba nimhakikishie kwamba serikali inaendelea kutenga fedha, na kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi kwamba kupitia mapato ya ndani tayari kuna milioni 120 ambazo zimetengwa katika mwaka huu wa bajeti kwa ajili ya kuhakikisha inakarabati miundombinu katika shule zetu. Lakini mwezi wa 12 mwaka 2024 kupitia fedha milioni 8 matundu ya vyoo yamejengwa 8 katika shule hii. Lakini pia tuna milioni 100 ambazo zipo kwa ajili ya ujenzi wa bwalo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kumsisitiza mkurugenzi na timu yake ya elimu waweze kusimamia utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hii ili iweze kukamilika kwa wakati na wanafunzi wetu waweze kupata mazingira bora ya kusomea. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, Mheshimiwa Zaitun Swai, kuhusiana na shule hii ya Rift Valley ambayo haina kisima, haina maji, Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeshasambaza mitambo ya kuchimba visima Tanzania nzima, kila mkoa umepata mitambo hii kwa ajili ya kuchimba visima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wajibu wa msingi, yeye pamoja na timu yake waweze kufanya mawasiliano na mamlaka ya maji ya mkoa kupitia ofisi ya RAS ili waweze kuchimba kisima kwa gharama nafuu, ili wanafunzi wetu katika shule hii ya Rift Valley waweze kupata maji na wao wana mazingira mazuri ya kusomea, lakini na walimu wao wana mazingira mazuri ya kufundishia.
Mheshimiwa Condester Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Je, ni lini miundombinu ya shule ya msingi Iyendwe, Siliwiti, Sanja, Mfuto pamoja na Ipatikana itaboreshwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia miradi mbalimbali ukiwepo mradi wa SEQUIP, lakini kupitia mradi wa SEQUIP ambao ni wa jumla ya gharama ya trilioni 1.2, lakini kupitia mapato ya ndani serikali inaendelea kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu. Naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwa awamu tayari tumekuwa tukileta fedha kila mwaka wa bajeti kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika sekta ya elimu. Nimwahakikishie serikali itaendelea kufanya hivyo ili iweze kuzifikia shule hizi ulizozitaja ziweze kupatiwa miundombinu bora na wanafunzi wetu wapate sehemu nzuri ya kujifunzia na walimu wapate sehemu nzuri ya kufundishia.
Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Na Mheshimiwa Spika, je, ni lini shule ya sekondari SUA maboresho yake yatakamilika, hasa ujenzi wa maabara kukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Shule ya sekondari SUA.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Christine Ishengoma kwamba serikali inaendelea kwa awamu kuleta fedha kwa ajili ya kukamilisha miundombinu katika sekta ya elimu. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali italeta fedha kwa ajili ya kukamilisha miundombinu hii ya maabara ili wanafunzi waweze kupata miundombinu bora ya kupatia elimu.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itapeleka fedha kwenye shule kongwe zilizoko katika jimbo la Newala Vijijini ili ziweze kuboreshwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kuna shule ambazo ni kongwe na miundombinu yake imechakaa na inahitaji ukarabati au ujenzi wa shule mpya. Naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Maimuna Mtanda kwamba serikali kila mwaka wa fedha inafanya ukarabati katika shule zetu kongwe. Mheshimiwa Spika, mimi nitakaa na Mheshimiwa mbunge tutaongea kwa karibu ili aweze kunieleza vipaumbele katika jimbo lake ili katika mgao na yeye aweze kupata ujenzi na ukarabati wa shule hizi kongwe katika jimbo lake.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Shule ya msingi Omonchwekano na shule ya msingi Kitwechenkura zimechakaa majengo, lakini pia na vyoo vikiwa vimekaribia kujaa. Nataka kujua mkakati wa serikali kuboresha majengo, lakini pia huduma ya vyoo ambako kwa sasa vinafurika na hakuna maji safi na salama. Nataka kujua mkakati wa serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nia na madhumuni ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu katika sekta ya elimu kwa kuboresha ujenzi wa miundombinu mbalimbali, madarasa, kujenga mabweni, lakini kukarabati vyoo na kadhalika. Kwa hiyo naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hili ni jukumu la msingi kabisa la serikali na serikali itaendelea na wajibu huo kwa kuja kufikia shule hizi ulizozitaja ambazo zina mazingira ambayo sio mazuri kwa wanafunzi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itafika kwenye shule hizo na italeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha zinakarabatiwa.
Mheshimiwa.